Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bambara TV popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika kikao hichi cha kheri, kikao kitakachokuelimisha na kuhabarisha vilivyo ndani ya dini yako. Leo ninaye mgeni rasmi Sheikh kiongozi Sheikh Mufti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, kabla sija kupotezea muda, tungelipenda kujua upi umuhimu wa sitatu Shawwal na madhara yapi ambayo anayapata Muislamu pindi anapoacha kufunga hizi sita.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ba'd. Kwa kweli pamoja na kuwa watu wengi katika Waislamu wanakuwa wanapuuzia kufunga siku sita za Shawwali, lakini wanakuwa wanajipotezea ujira ambao uliokuwa mkubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadan thumma atba'ahu sita min Shawwal fakaannama sama ad-dahra kullah, yule ambaye ataifunga mwezi wa Ramadhani kisha baada ya Ramadhani akafunga hizi siku sita za Shawwali, itakuwa mfano wake ni kama vile amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo tunawahimiza Waislamu wale ambao hawajaanza kufunga sita za Shawwal waweze kuharakia kufanya hivyo, kwa sababu ni ujira ambao utakuwa mkubwa, ni ujira mkubwa ambao watakuwa wanaupoteza pale watapokosa kufunga siku sita hizi za Shawwal.
Naam, nadhani utakuwa umemsikia na imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umefahamu na kuelewa maneno anayozungumza Sheikh Mufti. Na ningelipenda kuishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.